Hello my good people, this is Cassim Mandanda, the one and only. If you know me, you know how to trade. If you don't know me, you don't know. So guys, basically hapa tulikuwa tuna setup yetu kama unavyozidi kuona ilikuwa ni GBPUSD. Of course this setup nimeishia last week, ilikuwa ni last week. And kama mnavyojua currency sometimes zinakuwa zina move very slow. As you can see ilifanya kitu kama ilikuwa inafanya consolidation hapa for over a long period of time, lakini at the end of the day always setup ambayo inakuwa imetengenezwa kwa GOSPA strategy. Setup yoyote ile ambayo inakuwa imetengenezwa kwa GOSPA strategy lazima iende mahali husika ambapo ilipotajwa hapo juu. So guys, kama unavyozidi kuona setup we appreciate, and I had the screenshot of it before. Nilikuwa na screenshot ya hiyo setup before, and this was the setup before. Kama unavyozidi kuona I shared it on last week, ilikuwa ni Oktoba 2. Oktoba 2, leo ni Oktoba 9, so almost 7 days for the setup to be active. So kuna watu wamehold hii trade, wengine wametoa dola 100 hadi dola 1500. Very simple setup. Ulikuwa tu unahitaji kutrust the process, ulikuwa unahitaji tu kunielewa ninamaanisha nini, ulikuwa unahitaji kumwamini mentor wako ambao ni the one and only, hakuna mwingine kama mimi. So guys, I'm going to show you how I took this entry na kuonyesha jinsi gani naenda kuchukua hii trade na entry ambayo nimechukua and the profits that I get. So stay tuned. So guys, basically as you can see, tulikuwa tuna series of this thing. Tulikuwa tuna series ya hichi kitu ambacho ilikuwa kama flag. So as you all know, this is what we call a bearish flag. So after breaking this kind of structure, I knew baada ya kubreak hapa nilijua tu kabisa tunaenda chini. Lakini hiyo haitoshi. Hiyo haitoshi. You have to confirm. You have to confirm from the what we call GOSPA strategy. During this time, during this period, I went to H1 time frame. I went to H1 time frame and I saw that opportunity. The market was in series of 40. Market was in series of 40. So kulikuwa kwenye series ya downtrend up. So this is equal lower low, lower high, lower low. Then I knew kwamba lazima tuje tutengeneze something called the lower high and then tunaenda kutengeneza lower low. So very simple. Unajua setup zingine they don't need that kind of energy. Hazihitaji energy kubwa. Very simple and then you go. So after knowing that, I came to a smaller time frame. Nilikuja kwenye small time frame to see how the market played. In small time frame niliona kitu kama hichi. So I knew that after breaking this kind of structure, always we are going down. After breaking that kind of structure, always we are going where? We are going down. So this was Cassim Mandanda, the one and only explaining it to you very clear. I hope hapo umeelewa. And kwa mambo mengine zaidi, kwa setup nyingi zaidi, kujua nachukua entry zangu vipi. Sio kila sehemu unachukua entry, sio kila sehemu unapoona hivi vitu unachukua. So lazima kuna principles za GOSPA strategy uweze kuzisoma. Kuna sheria za GOSPA strategy lazima uweze kuzisoma. How to get the opportunity, how to confirm a trade, and where to close, and how much should you get from that trade. Each and everything utaelezewa kwenye GOSPA strategy. So guys, basically I had a lot of setup, nilikuwa na setup nyingi. Sema this week nimekuwa silence kwa sababu nilikuwa na issue kuupload course zetu kwenye application yetu mpya ambayo tumeilaunch. So nilikuwa busy kwenye hiyo engo hiyo ya kuupload what we call setups, I mean trades courses. Kumbuka tunadili na wanafunzi wengi sana, so lazima tutengeneze platform moja ambao watajifunza huko hata wakiwa wenyewe, sio kila muda tukae tunawafundisha hivyo yani. So tumepambana, tumetengeneza hiyo system inapatikana kwenye application, and then kama mtu akiwa ready akilipia anakuwa connected, anakuwa anajifunza yeye mwenyewe popote pale alipo. Akitafuta sisi ni kama ana maswali, ana hoja, ana kitu ambacho anataka labda kurekebishwe, afundishwe, inakuwa hivyo. So guys, one of the best and easiest strategy ever in the market happen. Moja kati ya strategy ambazo ni kali, zenye nguvu na rahisi ni hii strategy ambayo nakwambia inaitwa GOSPA strategy. Trust me, once you know the what we call GOSPA strategy, you will never lose again. Huto lose tena. Na hata kama uta lose, uta lose kwa ujinga wako, lakini sio from the strategy. Strategy hii haikufundishi how to lose. With this strategy, each and every setup is a win. Kila setup ni win setup. So guys, I'm not promoting it, but as you can see, kama unavyozidi kuona, si promote, lakini pips ni za kibabe guys. As you can see, reward ilikuwa ni 4. Ilikuwa ni risk to reward 1 to 4. Ilikuwa ni 1 to 4, na as you can see stop loss tuliweka mbali, na kukuwa hamna haja ya kuweka stop loss mbali. Sema tu kwa sababu ni setup ambayo nilitoa for beginners, nilitoa pia for educational purpose. So kama ulikuwa una uwezo wa kuweka any amount of money hapa, hata ukienda full margin, kwa sababu entry yako ilikuwa hapa, your entry was here in this line, in this blue line. So hata kama ungeenda full margin hapa, hata kwa mtaji wa dola 200 ulikuwa na uwezo wa kufunga wiki Hata na dola 3,000. Okay, dola 3,000 it's possible from this setup. So uhitaji vitu vingi, yani unahitaji setup moja ya kibabe ya uhakika, setup moja ya kibabe ya uhakika. Nilitoa hii setup and then kuna mtu mmoja, I don't know who he is, simjui ni nani, akaanza kuicheka setup. Watu wa ICT mnatumia ma concept mengi, mnataka setup mpaka mistari, mtu achore mistari mengi, achore mistari kibao kwenye soko, kitu ambacho sisi kwenye kozi zetu hatufundishi. Sisi kwenye kozi zetu tunakufundisha uchore mistari michache, mmoja au miwili, lakini tayari unakuwa ushajua tunaenda wapi. Yaani sisi kinachomata ni direction, hatujali mamistari sijui ma fair value, hatufundishi hao mambo sisi. And then you can see setup zetu sisi ni za kibabe and they are going well. So guys, welcome to the academy, ujipatie kozi yako na uweze kufanyaje kuwa una trade setup za kibabe kama hizi. So this was Cassim Mandanda, the FX Emperor, the one and only, explaining it to you. So guys, see you in another beautiful session. Ciao.